Mheshimiwa Mudavadi, nataka nikutume kwa rais. Nilifikiria atakuwa hapa nimwambie yeye mwenyewe. Nataka nikutume kwa rais umwambie chama cha ODM hakimdai kitu chochote isipokuwa kutekeleza mkataba ambao alitia sahihi yeye na Raila Amolo Odinga. Kuna watu hawajui hiyo mkataba haikusainiwa na Sifuna ama Osotsi, iko na signature ya baba Raila Amolo Odinga. Ukisikia mtu mwingine anakuja na kuambia kuna kitu ingine ODM wanataka, ati sijui mkae kwa meza. Mnakaa kwa meza kuongea na watu mkataba ingine na ile walisign na baba bado hawajatekeleza. Mheshimiwa Musalia, ambia rais kuna mabroka huko nje wanakuja kumwambia ati kuna kitu tunamdai. Hatumdai chochote, tunataka atekeleze mkataba yetu na baba. Tulisema mambo kama hii ya watu kuuawa extrajudicially iishe. Mtuambie hii ni nini? Mtuambie hii ni nini? Hii ndio tulisign. Hii kama ni hii ndio tulisign, mtuambie. Kwa
We are not cowards. We have invested in this party as Luhyas from 2007 to date.
Ni chama chetu cha ODM. Mimi ninatambua Sifuna as the Secretary General of ODM.
Hii ndiyo nafasi nataka ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula utuambie Waluhya, mlipokuwa na Jirongo mlisema nini, mlikuwa mnapanga nini? And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor. Wewe unapoingia katika bunge before 6.
William Samoei Ruto, utuambie kama amiri jeshi mkuu, kama mtu ambaye ana mamlaka ya Jamhuri la Kenya, utuambie ni nani aliua Cyrus Jirongo, kwa sababu kulingana na circumstantial evidence, ile ushahidi umetolewa hapa, inaonekana kwamba Bwana Jirongo hakufa kwenye ajali ya barabara, aliuawa. Na wewe rais ulichukua kiapo ya kulinda maisha ya kila Mkenya. Aliyelala hapa ni Mkenya. Tunakuomba uwajibike, ujibu haya maswali bwana.
Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah.
Hapana. Nyinyi na nilikuwa nimewawarn.